Karibu kutazama Bentv. Upo na mimi mtangazaji wako Fasma Jumaa. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara ambaye amekuwa akifuatilia kwa ukaribu maendeleo ya soka hapa nchini. Huyu si mwingine bali ni Dominic Salamba. Salamba, habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri, mzima?
Namshukuru Mungu, niko poa kabisa, Mambo yanakwenda.
Uko poa kabisa? Mambo yanaenda. Tuanzie na mechi ya jana ya fainali Mapinduzi Cup iliyochezeka kule Pemba ambapo Young Africans waliweza kuondoka na ubingwa kupitia hatua za matuta. Zilikuwa dakika 90 za namna gani mpaka wakaenda extra time na wakaenda hatua za matuta ambazo zikapelekea Young Africans kuweza kuondoka na ushindi wa matuta 5-4.
Siku zote mechi ya fainali inakuwa ni mechi ngumu, kwa sababu kila timu inakuwa inaamini kwamba haitakiwi kufanya makosa ili upate matokeo. Kwa hiyo focus, determination inakuwa ni kubwa, umakini unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo kwanza kila timu iliingia kwa tahadhari. Yanga waliingia wakijua kwamba wanataka wachukue ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, lakini pia baada ya siku 10 wana mechi nyingine ngumu ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima uweze kubalance kati ya ile intensity ya mchezo lakini na matarajio yako. Naona ukiangalia walichokifanya wakati mwingi wa mchezo, waliamua kudominate game ili mchezo uende kwa pace wanaoitaka wao. Yaani tukiruhusu iwe ni open play, Azam wengi wana vijana wadogo, wakianza kukimbia tutakimbia kiwanja kwa sehemu kubwa, tutatumia nguvu kubwa ambayo inakuwa inakwenda kuhatarisha mazingira ya kuweza kuumia, na siku 10 kufanya recovery sio rahisi, at least siku 14. Kwa hiyo waliingia wakiwa na tahadhari, hawakutaka kuwapa nafasi Azam, wakaamua kudominate na wakataka kushambulia na ikiwezekana wafunge kutokana na makosa ambayo watakwenda kuwasababishia Azam. Ndio ukiangalia Pacome alikuwa anashuka sana chini ili apate uwanja mpana wa kuweza kuwa kama ni role player na kuweza kuangalia mashimo na kupiga mipira. Of course nafasi walitengeneza baadhi, lakini nafasi ni bahati haikuwa yao, hawakupata matokeo mpaka dakika 90 mpaka dakika 120. Lakini kwa upande wa Azam ni timu nzuri kwa sababu kwanza ukiangalia wametumia kundi kubwa la vijana ambao ndio imekuwa nafasi ya kwanza kuweza kuonekana. Kwa hiyo unaweza kuona ambapo Mwalimu Ibenge amekuja kwa muda mdogo, lakini amefanikiwa kutengeneza uwiano wa viwango vya wachezaji, lakini pia na aina yake ya mpira, sababu ni vijana wadogo, lakini umeweza kuona walikuwa na discipline, waliamua kukaa nyuma kujua kwamba hatuwezi kushana na Yanga, ukimwacha Pacome one against one atakuadhibu. Kwa cha kufanya tufunge njia nyuma, tunakuwa tuna watu sita wakati wote wa mpira, Yanga wasione goli, sisi tuna energy, ni vijana, tukipata mpira tushambulia kwa kushtukiza, wakimtumia Diakite ambaye alikuwa na uwezo mzuri, lakini kuna Zouzoua pia upande mwingine. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo Ibenge aliingia kwa tahadhari ya mbinu akitegemea energy ya vijana wake. Yanga waliingia kwa ukubwa wao na kuamua kwa dominate Azam, ingawa kupata matokeo, na mwisho wa siku unaweza kuona ubora ambao ameonyesha Aishi Manula. Nilikuwa nazungumza mimi siku zote kwamba ni kipa bora, lakini mambo yenu yale ya mjini mkaanza kumuondoa, na jana amedhihirisha.
Mambo gani ya mjini?
Yanafahamika, hajacheza muda mrefu, unaona, hajacheza muda mrefu kwenye michuano yote ya ushindani.
Yapi salama?
Kijana ameweza kuonyesha kwamba ni lazima uwe na kipa ambaye ana experience. Penalty dakika za mwisho za nyongeza, dakika 120 zilikuwa zimebakia dakika 4 dakika 5, Yanga anapata penalty ambayo unaweza kuamini ndio alikwenda kufunga mchezo, anakuwa na utulivu, achilia mbali alikuwa ametoka kidogo sawa, lakini tunazungumzia unaweza ukatoka na bado usiweze kuidaka. Kwa hiyo kutoka jambo moja na kudaka jambo lingine. Kwa mwisho wa siku tu ameokoa mchomo na kuwafanya Azam waweze kurudi mchezoni, lakini mwisho wa siku experience na ukubwa na matamanio ya Yanga yakafanya wachukue kombe. Kweli ilikuwa ni mechi ambayo fair result, mechi nzuri. Changamoto yangu nimeona tu kwa upande wa waamuzi hawakuwa fair enough, na nafikiri kwa sababu ni michuano ambayo inahusisha bara na Zanzibar, lakini na nchi jirani, na ukiangalia kwa maana ya intensity ya ligi ya bara na visiwani iko tofauti. Ni vyema next time sio lazima watumie waamuzi kutoka Zanzibar ndio itakuwa pengine ina mantiki ya Mapinduzi. Hapana, wanaweza wakatafuta waamuzi hata nje ya Tanzania.
Mwamuzi alikosea wapi siku ya jana?
Waamuzi wamekuwa na makosa tu, kwa sababu ukiangalia ile tukio la Baka lile, it was supposed to be a red card, sawa.
Hakuona. Na tuliona kama kuna namna alimfuata yule refa wa pembeni.
Sasa kuto kuona wote, tukisema maamuzi tutazungumzia the all team, sio maamuzi wakati, kwa sababu hata line 1 line 2 bado ni waamuzi. Hapa nani kabisa bado ni mwamuzi. Kwa hiyo ukiona wote hawaoni, maana kuna either alikuwa yuko behind, yani alikuwa yuko nyuma ya kasi ya mchezo. Kuna engo ukiwepo unaweza kuona, lakini pia hata line 1 line 2 itakiwa waweze kuona lile tukio na kuweza kumsaidia mwamuzi baada ya kuweza kuona.
Na alimfuata.
Lakini pia kuna matukio ya offside, nimeanza kufuatilia hizi mechi tokea mwanzo. Kuna offside nyingi zilikuwa za uongo, na ukiona nyingi zinakuwa za uongo, mwamuzi anasema offside wakati sio offside. Kasi ya mchezo sio mpaka uende kwenye VAR. Kuna waamuzi tunaona kabisa ananyoosha na ikienda kwenye VAR ikirudi imo. Kwa lazima kuwe kuna ule uwiano wa kasi ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuboresha kwenye hilo eneo, lakini overall michuano ilikuwa ni mizuri yenye ushindani, tumeshuhudia burudani nzuri na bingwa akapatikana.
Dakika 45 ya kipindi cha kwanza ilionekana kama Young Africans wanacheza kama wapo mazoezini, yani walikuwa kama hawajaleta ile ladha ya fainali. Kwa upande wako Salamba, hilo liliona?
Ndio nimekuambia kwamba Yanga ana mechi tarehe 23 ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Ahly ugenini. Kwa hiyo nikwambia kwamba wasingeweza kuufungua mchezo, kwa sababu unapofungua mchezo ikawa ni open, uende niende, uwezekano wa kutokea mazingira ya 50 kwa 50 ni mkubwa, na ukiwa kwenye kasi uwezo wa kujilinda ni mkubwa, kwa hiyo ni mdogo. Kwa hiyo walichokifanya waliamua wao ni kuzuia kuto kufungwa, lakini watengeneze magoli kutokana na kuwasababishia makosa Azam. Ndio ukiangalia walikuwa wanacheza kwenye tempo ya chini ili wasikimbie kwenye eneo kubwa wakahatarisha afya zao kwenda kwenye mechi ijayo, lakini pia fainali walikuwa wanaitaka. Ndio maana alichokifanya alipanga wachezaji wengi ambao wana experience, lakini walikuwa hawakimbii kwenye eneo kubwa, walikuwa wanakwenda yani kwa wanafuatana watu watano kwa eneo moja, apige pasi fupi, wanataka kusogea, wanalazimika kufanya makosa waingie. Kwa hiyo ilikuwa ni sare ambayo ya kuweza kuconserve energy kwenda kwenye mechi inayofuata.
Kwa mantiki hiyo, wakikutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans hawatocheza kama walivyocheza jana.
Tofauti, yani haiwezi kuwa vile. Bado Yanga akacheza bado akapata ushindi. Nishakwambia kwamba Yanga kwa saizi wana level kubwa sana. Hii kitu nilikwambia, hata siku nilikwambia kwamba Simba hawezi kushinda, nilikwambia na kwa shinda. Sio nakuwa naongea tu. Yanga wana level ya juu saizi kuliko timu yoyote Tanzania. Yaani level yao ni ya juu kuliko timu yoyote. Ili uweze kuifunga Yanga saizi lazima uwe na kazi ya ziada, kwa sababu wana quality ndani, wana quality nje. Kwa hiyo kuifunga Yanga utaifunga, lakini lazima uwe fit na ufanye kazi ya ziada kupata matokeo dhidi yao, kwa sababu kikosi chao kimesha, ndio maana unaweza kuona wanachukua makombe yoyote, wanachukua wao tu katika mazingira yote wanachukua makombe. Leo hii Mwamnyeto alikuwa apata nafasi, leo hii unaweza kuona kiwango chake tena kimerudi katika kasi ile ya juu. Haya, Musa Bala Conte alikuwa na changamoto kutaka kuweza kuondoka mkopo, unaweza kuona kiwango chake kimerudi. Wanakuja wakina Mwanengo na wengine wengi. Kwa hiyo timu yao ina variety of players ambao kila siku wanabadilika na kupatia ubora, ubora na ubora.
Turejea hapo kwa Musa Bala Conte. Baada ya mechi kumalizika, alitangazwa man of the match na ambaye alikuwa ni Musa Bala Conte. Pamoja na kwamba alifanya vizuri, ila kuna ambao walikuwa wanasema kwamba man of the match kwa siku ya jana alikuwa kama hastahili. Yaani Bala Conte siku ya jana alikuwa hastahili kwa man of the match katika mechi ile. Kwa upande wako juu ya hili wewe umeonaje?
Isho wengine hao lazima wawepo tu. Wengine hawaje kukosa. Kuna wengine mpaka wanasema Messi sio bora, Ronaldo sio bora, hata mwanamuziki Diamond sio bora. Yaani ni kawaida, yani katika maisha hauwezi kuwa na kitu ambacho wote mkagana. Hata wakati mwingine wengine wanakufuru, hata wanasema Mungu hayupo. So unajua, kwa hiyo binadamu aliyeumbwa ana vitu vingi. Yaani hakuna kinachofanywa na watu wote. Lakini sisi tunaangalia tu facts za mchezo wa jana. Ukiangalia Musa Bala Conte alitawala eneo la katikati, aliweza kuhold, aliweza kuwafanya Yanga wacheze kwenye tempo wanayohitaji, alipiga pasi nyingi ambazo zilifika, aliweza kudictate mchezo, aliweza kuanticipate movement, aliweza kufanya tackling akachukua mipira, aliweza kupunguza pressure ya mchezo. Kwa hiyo alikuwa ni kila kitu kwenye eneo la katikati, alilink kati ya viungo wa ulinzi na mabeki na washambuliaji, aliweza kusupport mashambulizi. Hata ukiangalia pasi ambayo ilienda kuzaa penalty ni yeye ambaye alikuwa ameitengeneza. Kwa hiyo alikuwa ni mhimili mkubwa ukikompare na Maxi au na Duke ambao baadaye walikuja kutolewa. Kwa hiyo binafsi nafikiri alideserve kwa sababu timu yake kwanza imepata ushindi. Jambo la kwanza amechukua kombe. Lakini hata kupata ushindi huo, yeye ndo alikuwa ni nguzo ya kutengeneza uwiano katika maeneo ya kiwanja. Watu wanazungumzia kwamba angepewa Aishi Manula. Aishi Manula timu yake imefungwa pia, sawa. Kwa hiyo binafsi nafikiri Musa Bala Conte alistahili kuwa man of the match.
Na hapo hapo kwa Aishi Manula, maneno pia yakawa ni mengi baada ya Aishi Manula kupewa ni tuzo ya kuwa ni goalkeeper bora katika ile michuano, kuwa akitolewa mfano Mshery ambaye amecheza mechi 4 na ameondoka na clean sheet katika michezo yote minne ambayo alikuwa amecheza.
Yaani hapo ugumu unajua unakuja wapi? Yaani hakuna clear criteria ambazo zinatumika kwamba ili mtu aweze kuwa man of the match, aweze kuwa mchezaji bora, kinaangaliwa nini? Leo Tanzania hapa ili uweze kuwa kipa bora tunaangalia si saves, clean sheet. Sawa, ndio wanaangalia, lakini kuna kipa mwingine amekaa kwenye timu kama ya Yanga ambayo haishambuliwi, sawa. Yanga kuwafunga sio rahisi, utakaa golini mechi 15 hujafungwa hata goli moja, kwa sababu wewe sio mzuri golini, lakini una mabeki wazuri. Kuna kipa mwingine yuko kwa timu nyingine, kwa siku ilibidi wafungwe goli 8, ameokoa goli 6, amefunga goli 2, lakini kafungwa, lakini kafanya kazi ambayo wewe hujafanya, lakini mwisho siku unasema huyu sio bora, huyu ni bora. So unaelewa? Kwa hiyo ni criteria ambazo nyinyi mnaamua kuzitumia, yaani mnaangalia kigezo gani. Kwa hiyo waliosema Manula ni kipa bora na sio Mshery, wao watakuwa na sababu zao ambazo pengine walikuwa wamezitengeneza. Huwezi kujua walikuwa wanaangalia nini. Lakini ukiangalia kwa maana ya rekodi za kawaida, Mshery kacheza mechi 4 hajaruhusu bao moja. Huyu mwingine kacheza mechi 5 ameruhusu bao sio katika mechi 3 mechi 2 sifahamu. Kwa hiyo je, hiko ndio kilikuwa ni kigezo chao waandaji wa mashindano? Au walikuwa wanaangalia saves? Kama walikuwa wanaangalia save, utaangalia kweli Mshery alipata saves nyingi, utagundua Mshery alikuwa shambuliwi kama nicho nini ya saves. Manula utaangalia sasa amefanya hata mechi yenyewe jana tu kafanya saves nyingi jana katika mechi ya jana ambazo pengine zingeweza kuzaa mabao. Kwa hiyo it depends na mtazamo wa nani ametumia vigezo gani kuweza kuamua nani aweze kuwa nani. Kwa hiyo binafsi mimi nafikiri wao ndio walikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuangalia nani alikuwa na wametumia vigezo gani. Pengine tungepata vigezo vyao ndio tungekuwa tuna uwezo wa kuweza kujaji na kudiscuss kwa je vilikuwa viko sahihi au haviko sahihi.
Allan Okello kazungumzwa sana na ulikuwa ni mmoja wao, na hatimaye Young Africans wameweza kumtambulisha rasmi.
Mimi sio mmoja wao. Mimi nawaga nikizungumza nimezungumza. Yaani mimi ukiniweka katika hilo kundi unakuwa unanishushia.
Sasa ndio mmoja nasi na wewe umo, kumbe ni wengi walioongea.
Mimi sizungumzaga. Hao wengine wao wanaongeaga baada ya kusikia story.
Wao baada ya kusikia story.
Mimi natoaga taarifa.
Namna nao pia wanasema kwamba wanakuwa wapo karibu na klabu ya Young Africans.
Yeah. Anaanzaga nani kutoa taarifa hizi zote? Nipeni hadithi zangu, nipeni maua yangu.
Maua yako tukumwagie.
Mwe mnasema mapema kama bwana ulisema. Kwani mimi nimeanza leo kutoa taarifa hizo? Siku zote mtafika, mtaambiwa anakuja, anakuja, mtabisha anakuja. Kwa hiyo nafikiri mnapokuwa mnazungumza, mimi ndo mwasisi, chifu mwenyewe bwana kama zungumza wa hizo habari.
Mwanzilishi. Mjuaji. Okay, kaja ndani ya kikosi cha Young Africans pale. Ataiongezea nini Young Africans ukiangalia na mechi kubwa dhidi ya Al Ahly ugenini na nyumbani katika ligi ya mabingwa Tanzania bara, na kile ambacho alikuwa anakifanya dhidi ya Vipers, na tumemuona katika mashindano ya CHAN, tukamwona pia katika AFCON akiwa na Uganda.
Okello ni kijana mdogo ambaye amemachua. Yaani kijana mdogo lakini yuko matured. Ana experience kubwa. Katika umri wake mdogo tayari ameshaaminiwa kwenye national team ya Uganda. Ni superstar. Unapozungumzia wachezaji wakubwa Uganda ambao wanategemewa kwenye national team ni Okello. Mechi yoyote ya Uganda na timu yoyote anaanza katika umri mdogo. Kuna kipindi anakuwa mpaka ni kapteni wa national team anacheza. Lakini pia amefanikiwa kuifanya Vipers imekuwa ni timu bora, ana uwezo wa kufunga katika umri mdogo. Kwa hiyo ni kipaji halisi. Ni mchezaji ambaye anakupatia kitu. Hata hizo mechi za AFCON ukiangalia mechi zote alikuwa na mchango mkubwa sana wa kuweza kuzalisha mabao au kusababisha madhara kwenye timu pinzani. Kwa hiyo unapomchukua superstar wa Uganda akafika hapa, maana yake Yanga wamechukua kitu kikubwa. Sio mtu ambaye anahitaji kumsubiri. Yaani Okello anahitaji kwamba ufike, eti tumwambie kwamba tumpe muda. Okello akifika anacheza. Kwa staili yake anayocheza, Yanga walikuwa wanakosa mtu kama anataka kufanana kama na Celestine Ecua, lakini Ecua anakosa utulivu na accuracy. Na wakati mwingine anakosa ile tunasema concentration, ana lose. Kuna vitu vingine akafanya ukashangaa inakuwaje, hayuko sawa. Yaani Ecua hayuko sawa. Kwa maana katika utimamu wake hayuko sawa. Okello ni kijana ambaye ana deserve na amekuja wakati sahihi kwa sababu anaweza kufanya kitu. Tumeshuhudia mechi kubwa amecheza dhidi ya Nigeria na timu nyingine ambapo alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuweza zile Tunisia, kuweza kuwadaa walinzi. Kwa hiyo kuwa na Okello, kuwa na Pacome, maana yake Yanga wamekwenda kuongeza silaha muhimu, lakini pia inakwenda kumpatia mwalimu option zaidi za kuweza kujua anataka kwenda kutumia silaha gani na amtumie wapi. Na uzuri unaweza ukamtumia pembeni au ukamtumia nyuma ya mshambuliaji, bado akaweza kuofa kitu kizuri. Kwa binafsi nafikiri ni usajili ambao utakwenda kuimbwa sana kutokana na ubora alionao Allan Okello.
Kumekuwa na tuseme kuna hawa wachezaji ambao wanakuja wanakuwa wanaimbwa sana, wanakuwa wanapewa sana, sijui nitasemaje. Yaani wanakuwa wanaimbwa sana, wanapewa tumeona kwa Balla Conte usajili wake ulivyokuwa, na leo hii kwa Allan Okello kuna namna wakija wanakuwa kama na drop katika kikosi.
Sasa ukisema na drop sio kweli, kwa sababu hazikia kuimbwa. Bali fanya vizuri Pacome kiumbwa. Yaani kwamba kumzungumzia mchezaji ni kitu kimoja, lakini
Sajili yao ni wale ambao sajili zao zimeshtua.
zinashtua ndio. Sasa kushtua sio lazima ije kukiki. Watu wanakuwa wanashtuka ulikotoka na rekodi zako ambazo ulizifanya huko uliko toka ndio zinawafanya watu wakuzungumzie. Hiyo sio Tanzania, sehemu yote duniani. Watu wanasajiliwa na watu wanaangalia kwamba kama katokea huku. Leo hii akitoka Haaland kwa mfano pale leo yuko Man City, pengine akamwende Madrid, lazima tutazungumza, lakini anaweza kaenda kule bado asifanye vizuri. It depends na mazingira ya kazi unavyokuchezesha na vitu vingine vingi. Lakini haizuii watu wasiuzungumzie huo usajili wa kina Semenyo na wengine wengi ambao wanasajiliwa sasa hizi. Unakuta mtu anasajiliwa dau kubwa, anazungumzia kwa ukubwa kutokana na kile ambacho anakionyesha kwenye timu ambayo yupo.
Kwa hiyo hiyo haiwezi kukoma. Ukiwa bora utakuwa bora. Mbona kina nani Pamela Jobe hawakuimbwa sana? Sasa unamwimba ana nini ambacho unacho? Ana takwimu zipi? Unaona? Kwa hiyo ubora wa kule ambako upo ndio unakufanya watu waanze kukuzungumzia kwa ukubwa. Hasa kuja kuprove kile ambacho watu walikuzungumzia sasa, hiyo ni kazi yako wewe, sio kazi ya timu. Si unaelewa? Hiyo inakuwa ni kazi yako wewe. Leo hii Faisal akitoka Azam akaenda Simba akaenda Yanga atazungumzika. Kwenda kuprove ubora wake sio issue ya Yanga, ni issue yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Kuna mtu anasajiliwa akiwa bora lakini anashindwa kuja kuonyesha ubora kutokana na mazingira au kushindwa kuadapt kwa haraka katika mifumo ya timu husika. Na mwingine anasajiliwa wa kawaida anakuja na approve what wrong, anakuwa mchezaji mkubwa. Lakini haifanyi sisi tusizungumze kwamba Musa Balla Conte ni miongoni mwa viungo wakubwa ambao Yanga aliwasajili. Hilo ni jambo moja, yani huwezi kupinga kwa mtu yoyote. Lakini akija haonyeshi ni kitu kingine kwa sasa. Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji wazuri, top players wa ukanda wetu Afrika Mashariki na ya Kati. Huo ni ukweli. Akifika akishindwa kuprove hiyo sasa ni yeye sasa na timu yake. Lakini ukweli kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wakubwa.
Tumalize na hili. Allan Okello kuna namna amekuwa naye akihusishwa na klabu ya Simba kwamba ya Simba nao walimtaka lakini walishindwa katika jinsi ya kuvunja mkataba wake ambao miezi 6 ambao Young Africans wamefanya. Kwa nini kwa miaka hivi karibuni inaonekana kama Young Africans wamekuwa wazuri katika engo za usajili?
Vitu viwili. Kwanza ushawishi. Vitatu, ushawishi. Ushawishi kwa maana kwamba wana kiongozi ambaye anaweza kushawishi. Yaani yeye mwenyewe tu akitoka ile personality yake, PR yake tu yeye mwenyewe. Mwenyekiti wa vilabu Afrika, mara si mjumbe wa CAF, mara si mjumbe wa FIFA. Ile tu akienda akifika sehemu kuna kitu nakiona, mtu kaja, ni mtu wa mpira, kiongozi wa mpira, unamuona kwamba huyu kiongozi wa mpira. Jambo la pili ambalo Yanga inafanya waweze kuweza kuwa na urahisi ni issue ya mafanikio ambayo wameyapata kwa siku za karibuni katika ukanda wetu na mafanikio ya ndani. Sawa? Yanga wana dominate kwenye kila ambacho wanakifanya. Makombe yote wanachukua wao. Unaona? Kwa hiyo watu wanaona, lakini ya mafanikio tunayozungumzia yaendana na jambo la tatu. Kiuchumi wako vizuri. Kiuchumi wako, unaona? Tofauti na Simba, kwani sio ni kwani ni kweli?
Kwani uchumi wapo vizuri wao?
Hawako vizuri, ndio na kwani kuna mtu ambaye hataki kitu kizuri?
Ndio kwani si
Wewe unapenda kupanda pikipiki muda wote? Upende kuwa kwenye Ford, kwenye limousine na gari lingine. Si uchumi tu. Ya, kwa hiyo ndio hicho.
Lakini si wanatajiri kule.
Msiunganishe hela za Mo na hela za klabu ya Simba, hapo ndio mnapokuwa mnajichanganya. Yaani ndio vitu viwili tofauti. Yaani Garibu na Yanga ni vitu viwili tofauti. Yaani ukizungumzia Mohamed Dewji au Mo Enterprise, haya huyu ni tajiri mkubwa Afrika, lakini sio Simba. Yaani usitake watu mnachukua kama ni hela za kina Mo na familia yao ndio hela za Simba.
Haipo hivyo.
Yale ni makampuni. Iwe ni miongoni mwa matajiri wakubwa Afrika. Ana vitu vingi vya familia na wadau wake wengine na wanahisa wengine. Simba ni project nyingine ambayo iko ndani yao. Kwa hiyo uwekezaji watakao ufanya wataamua wao. Ni kama kivyo kwa kiwanda cha Mokola au kiwanda cha nini, hivyo ni viwanda ambavyo viko ndani ya Mo Enterprise Company Limited ambazo kwa nayo. Kwa hiyo Simba ni part ya udhamini. Kwa hiyo ukizungumzia Simba hawana hela, sio Mo hawana hela. Ndio maana Simba anaingia mikataba na makampuni mengi tu, makampuni ya betting, makampuni sio ya jezi, si wengine anaingia nayo. Wote lengo ni nini? Kuja kuongeza income. Kwa hiyo watu wanakuwa wanachanganya. Nikwambia kwamba Simba wameyumba, kwa hiyo simzungumzii Mo, nazungumzia Simba. Kwamba hali yao ya kusajili mimi ninavyoona ni kama nguvu ile imeshuka. Ile hali ya ushawishi imeshuka. Kwa hiyo inawalazimu kuna baadhi ya option hauwezi kuzipata. So unaelewa? Kwa hiyo utakwenda kuchukua second option, third option. Ndio mara nyingi vita nyingi ambazo pengine wanawania na Yanga, unakuta Yanga anashinda. Kwa sababu lazima utasajili kulingana na uwezo wako. Usifikiri leo Dodoma Jiji hawahitaji wachezaji wazuri au hawaoni. Lakini ukiingia sokoni utaweza kubatwa na Yanga na Simba au na Azam, watakuzidi. Wewe unapeleka ofa shilingi ngapi, unaweza kupeleka shilingi ngapi? Lakini pia kuwa na watu ndio zingine, kuwa na watu wenye ushawishi pia ambao wako very active kuweza kufika, lakini na mafanikio ya siku za karibuni. Unawaambia na kwa Tanzania Simba wanakutaka, Yanga wanakutaka. Kwa sasa hivi utaenda wapi? Obviously utakwenda Yanga. Kutokana na mazingira walionayo, wanavyoonekana, mafanikio yao, mataji, Simba amedrop. Ni kama huko nyuma ambao wachezaji wengi hata Nali Alibwalia Yanga walimtaka miaka nyuma, lakini hakuja Yanga, akaenda wapi? Akaenda Simba. Sababu Simba alikuwa kwenye hali nzuri, Yanga alikuwa anajitafuta kipindi kile, akaenda Simba Alibwalia. Kwa hiyo ipo hiyo kwenye mpira. Kwa hiyo watu waache kusanisha kati ya utajiri wa Mo na Simba. Sio.
Na ndio maana Mo hata kesho anaweza kaondoka akawa sio sehemu ya Simba, lakini Simba itaendelea kuwepo.
Shukrani sana.
Karibu tena.